Tumemkosea Bwana mengi, hata Yesu anajua, akasema utusamehe. Lazima uombe Bwana aweze kukusamehe ili wewe usije ukahesabiwa dhambi. Lazima umuombe Bwana akusamehe. Lakini wakati huo huo Biblia inasema kama tunavyowasamehe wengine. Sasa ukiomba kusamehewa, na wewe samehe. Kuna watu hawapendi kusamehe. Sawa? Geukie mwenzako mwambie, kweli wewe unapenda kusamehe? Eh? Nakuta mama anamuomba baba nisamehe, anamwambia wewe sikusamehe. Baba anamuomba mama naye amsamehe, anamwambia sikusamehe mimi. Haya, lakini wakati unamuomba Bwana, Yesu alisema ombeni ili Bwana awapate kuwasamehe. Ombeni utusamehe. Sawa, tusamehe deni zetu na wewe kama unavyosamehe. Sasa Biblia inatufundisha kusamehe pia, kama tukitaka Bwana atusamehe. Geukie mwenzako mwambie, ukitaka Bwana akusamehe na wewe samehe. Sema amen. Ukitaka Mungu akusamehe na wewe samehe. Ndio sheria ya Biblia. Sema amen. Sema amen. Ukisamehe na wewe unasamehewa. Alafu unakuwa huru, moyo wako unakuwa na amani. Unajua kama wewe si mtu wa kusamehe, unakuwa na uchungu katika moyo wako, sio amani, sio furaha. Lakini unaposamehe na wewe unasamehewa, na pia furaha inakuwepo katika moyo wako. Pigie Bwana makofi ya furaha, maana Bwana anapenda uishi kwa furaha, na Bwana anapenda uishi kwa amani. Uwe na amani, amani tawale katika mioyo yetu, maana hapa duniani tunapita, sisi ni kama wasafiri, hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Maskani yanaandaliwa kwa wale wote watakaoamini. Unaamini, maskani yapo, ufalme wa milele.